Bana, mambo vipi? Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tuzungumze kimichezo michezo zaidi. Ni siku nyingine na tuna bonge moja la exclusive, huenda hujaipata popote, basi tuazime macho yako na masikio yako ili uweze kupata kutoka kwake mfalme wa maokoto, lakini bila kusahau bingwa kweli kweli kwenye upande wa tetesi. Nani anakwenda wapi, wapi anamwacha nani? Si mwingine ni Dominic Salamba. Utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kama si mazuri kwako, ndio hivyo tena, timu imeamua hapa, tunakwenda kukuletea nyota ambao hautaamini wanakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga kwenye dirisha kubwa bana. Fabrizio wa Afrika, Dominic Salamba, uko vizuri kaka?
Niambie ndugu yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, unawatesa watu
Wanaamua kuteseka. Yaani wao ndio wanaamua kuteseka, mimi siwatesi. Wao ndio wanaamua kuteseka sasa.
unawatesa vibaya.
Ndio.
Tulivyoipiga ile ya Musa Conte kwamba Yanga watu wanapiga story story story, kila kuja kuulizwa, jamani, Musa Conte Yanga, bana, watu wanajiuliza huyu Domi huyu anajiamini nini? Unajua ataumbuka mtu mzima na mtu mzima kudhalilika hatari, ujue. Bwana, tuache ya Conte na wengine tushapiga na tumeyamaliza vizuri. Nataka tutazame nyota ambao wanaachwa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha kubwa. Binafsi nilivyosikia moyo wangu ulishituka kweli kweli, ulifanya vup, nikasema hapana, yuko Fabrizio wa Afrika ataenda kutujuza vizuri, huenda naye kwenye listi yake haya majina yapo. Tujuze ni kina nani ambao wanakwenda kutemwa kama si kuachwa kwenye dirisha kubwa ndani ya klabu ya Yanga Afrika.
Nafikiri mwelekeo umeanza kuonekana na kuna ambao ni kama tayari wameconfirm kutokana na kile ambacho kinaonekana, lakini kuna wengine wapo kwenye mazungumzo ya kwenda kumalizana nao, na inategemeana na namna ambavyo Yanga watapata proper replacement ya hao wachezaji, kwa sababu tu huwezi kuanza kufikiria kuacha wakati haujajua nani anakuja kuchukua nafasi.
Yes. Okay. Yeah. Haujajua nani. Ni kweli, ni kweli.
Nafikiri tumesha kuona kwa upande wa Musonda, hiyo haina kificho, wote wanafahamu tayari amepata timu kule Israeli ambako tayari ameshakwenda na tayari washamtambulisha mchezaji wao kocha na Nino Longa, na pia alipata nafasi ya kuweza kuaga yeye mwenyewe kwa mashabiki na kuweza kuzungumza, imekaa wazi.
Kabisa. Kabisa. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini pia kwa upande wa Azizi na yeye pia aliagwa kwenye mechi ya ligi na mwenyewe aliweza kuzungumza, na kuna kipindi watu pengine wanarudi Yanga au whatever, lakini uzuri biashara yake na Wydad imekamilika, kwa hiyo hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja.
Yes. Imekamilika.
Lakini pia kuna issue ya Chama, haiko official, lakini ni kweli kwamba Yanga watakwenda kumdrop Chama na nafasi yake itakwenda kuchukuliwa mtu mwingine, na wakati huo Chama anafikiria kwenda sehemu nyingine, lakini naamini kwamba atakwenda kubakia ndani ya ardhi ya Tanzania kutokana na ubora tulionao, lakini pia na thamani ya ligi yetu ambayo tumeweza kuikuza vile vile.
Yes. Ya Tanzania. Okay.
Hao wanakuwa wachezaji ngapi? Watatu. Lakini pia kuna nafasi moja, nafasi ya beki wa kulia inategemeana na hali ambayo ataendelea kuwa nayo ya Okwasi.
Watatu, yeah.
Unaona, kama hali yake itakuwa hairidhishi, manake klabu ya Yanga pia watafikiria either kuweza kumpeleka sehemu kwa mkopo, sawa, au kumweza naye kabisa.
Okay.
Lakini kama wakipata ripoti kwamba anaweza kumanage mapema, nafikiri ataweza kwenda kubakia.
Yeah.
Kwa hiyo hapo maana yake nawapatia 50 kwa 50.
50.
Watu wao wanaelewa.
Yes.
Mimi viwango vimenyooka yani. Hapo ni 50 kwa 50.
Kwa 50.
Anaweza akabaki au asibaki.
Ama akaondoka.
Kitu pekee ambacho kitaamua ni ripoti ya mwisho ya daktari kuhusiana na majeraha yake yataweza kuchukua muda gani kabla ya kuweza kuwa safi na Yanga waweze kumtumia pia. Hiyo nayo ieleweke.
Okay.
Nafasi nyingine ni nafasi ya Jonathan Ikangalombo.
Okay.
Hii nayo Yanga wanaangalia possibility. So bado ana mkataba mkubwa na klabu ya Yanga.
Yeah. Ndio.
Wanaangalia kama anaweza kaimprove au la, basi waweze kumtoa mkopo. Na sasa kumtoa mtu kwa mkopo sio klabu tu ndio inakwenda kumtoa. Manake lazima mkae chini muweze kuzungumza, mkubaliane. Mwingine akamwambia mimi siko tayari, nitakaa kupigania namba. Mwingine akamwambia okay, mimi naamua kutoka nikatafuta changamoto nyingine ili niweze kuimprove kiwango changu niweze kurudi. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ambayo yatategemeana baada ya Yanga kuwa wamepata mtu anayemhitaji ambaye yuko sehemu pale ambako siwezi kutaja.
Ndio. Yeah.
Kuna mtu anamvizia yuko mahali. Kwa yule akikubali yule, manake hiyo ndio replacement yake.
Ah.
Kwamba wewe utabidi utoke aweze kuingia pale. Lakini na namba nyingine ambayo watu wengi walikuwa hawaitazamii, huyu ni Khalid Aucho. Na yeye yupo kwenye kikaango.
Ala.
Ni miongoni mwa nyota ambaye na yeye wakati wowote Yanga wanaweza kwenda kumalizana naye. Unaona? Na hii inakuja baada ya Yanga kuwa wameshamchukua Musa Bala Conte, lakini pia wameweza kuona ni msimu ambao wanatamani kuweza kuwa na timu kubwa yenye ushindani. Ni huyu ni mchezaji mkubwa, ni senior, lakini kwa siku za karibuni age inaendelea kusogea, kwa hiyo kuna energy inapungua. Kwa hiyo walifikiria kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini kwa matakwa na malengo alionayo wanaona bora waangalie changamoto nyingine. Kwa hiyo lipo katika mazungumzo, lakini mpaka saizi 80% Khalid Aucho hatokuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja.
Cha Yanga.
Kwa hiyo hao ni baadhi ya nyota wa kigeni.
Okay.
Ishu ya Duke Abuya hapa mwishoni nafikiri imeweza kumsekiwa baada ya kukiwasha, na alikuwa ameenda kwa mkopo unaona pale Yanga. Kwa hiyo wanaona uwezekano wa kuweza kumbakisha mazima.
Yeah.
Kwa hiyo iwe kaiva.
Okay.
Lakini kwa issue wengine wanapigia sana simu. Pacome amesha saini muda mrefu, miaka miwili yuko Yanga. Max amesaini yuko Yanga, kuna issue nyingine yoyote. Lakini pia kuna issue leo imeibuka leo.
Yeah.
Issue ya Dube si kweli.
Ya Prince Mpumelelo Dube.
Hao ni watu wanaamua tu kutengeneza story. Dube yuko Yanga, anaendelea kuwa Yanga na ataendelea kuitumikia Yanga katika msimu unaokuja unless Yanga wapate biashara ambayo itakuwa ni bora maradufu, wanaweza kumuuza kama ambavyo wanaweza kumuuza mtu yoyote yule, lakini sio kuachwa.
Yeah. Kumuuza, okay. Mwingine. Yaani sio kuachwa, ni kuuzwa.
Bado mchezaji wa Yanga na Yanga wana malengo naye na yupo, lakini kama kwa sababu ni muda wa usajili, ikitokea dili kubwa hawawezi kuiacha hiyo dili, watataka kumchukua.
Yeah.
Issue ya Mzize, Yanga bado hawajaamua kwamba anaondoka au la, lakini uwezekano mkubwa ni wa kuweza kubaki. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yapo kwa upande wa klabu ya Yanga, hasa kwa wachezaji hawa wa kigeni.
Okay. Bana Dominic Salamba, umepata kumsikia namna ambavyo anaelezea vizuri kweli kweli wachezaji ambao 50 kwa 50 kubaki ama kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, lakini wachezaji ambao asilimia kubwa ni kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Nafikiri umepata kumwelewa na umepata pia kujua ni kwa namna gani Young Africans wamedhamiria kuboresha kikosi chao kwa msimu mpya wa mashindano, maana 2025 2026. Dominic Salamba, sorry kwa dakika chache sana, nataka japo nipate mtazamo wako kwa Khalid Aucho, miongoni mwa wachezaji ambao nafsi yangu imeniuma kweli kweli, tena umeipa 80% ya kuachwa ni Khalid Aucho, mwamba kweli kweli huyu, full tank. Unafikiri hata mwaka mmoja usingetosha tu kwa Aucho kuisaidia Young Africans, hususan Musa Balakonte ambaye anazungumzwa kuja, ni mchezaji mgeni bado hajaadapt mazingira na klabu ya Yanga, huenda ni kamari ambayo inakwenda kuchezwa na Young Africans.
Nafikiri ndio maana watu wanakuwa wanasema kwamba kwanza lazima uelewe kitu kimoja kwamba Yanga wana viungo wengi kwenye sehemu ya ulinzi.
Yeah. Okay.
Ukiangalia ni namba ilikuwa linachezwa muda mrefu wakati Aucho hayupo, ulikuwa kumuona Mudathiri, ulikuwa kumuona Duke Abuya, ulikuwa unamuona Max wako pale.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia Muda, Duke, Max, hawa wote walianza kulimanage, kuna kitu walikuwa nakikosa, hasa ule utulivu na ile na uwezo wa kuskani na kuweza kupeleka mpira katika maeneo gani.
Okay.
Lakini kwa maana ya akili ya Aucho, no doubt miongoni mwa kiungo ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufikiria kipi kiende wapi kwa manufaa gani. Lakini changamoto ilionayo ni ile tunasema takwimu zake za msimu unaisha hazikuwa nzuri.
Okay.
Ukipiga rate hapa ya mechi ngapi ambayo ameweza kutumikia kwa 100%, utagundua ni almost kama 40% ya kile ambacho anatakiwa aweze kukitoa.
Yeah.
Sasa unapokuwa na mchezaji ambaye anaweza kutumikia 40% na akaumia kwa muda mrefu na klabu ambayo ina njaa mafanikio, wakati mwingine inakupasa uwe na moyo wa kuangalia mbali na hii ni biashara, watu hawatakuelewa.
Yeah. Kabisa.
Kwa nafikiri wameona kwamba ni vema wakatafuta mtu ambaye atakuwa ana uwezo wa kuja kupambana na ambaye anaweza kaenda akawahakikishia kwa katika ubora kwa 90% kama sio 100%.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni maamuzi ambayo yana ngumu, lakini yanahitaji mtu ambaye ana maono ambaye, ndio maana hapo panakuja kuwa utofauti kati ya viongozi wa Yanga na timu nyingine. Yaani ni zaidi ya mahusiano, ni zaidi ya ukaribu, ni zaidi ya mapenzi. When it comes kwenye kufanya maamuzi ambayo yanakwenda kusekiwa tija ya klabu, sawa, viongozi wa Yanga wamekuwa ni wepesi kuweza kuyafanya na kuacha vitu vingine pembeni.
Yeah.
Hawako tayari kushikilia mchezaji kwa sababu tu anapendwa na mashabiki, alafu baadaye mambo akija kuwa mabaya watu waje kulalamika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia utaona kwamba kweli msimu huu kidogo alikuwa amedrop, si kwa maana ya kiwango, hakuonekana sana kiwanjani kutokana na majeraha.
Okay.
Majeraha yanatokana nini? Age yake inazidi kusogea.
Salamba bwana, mimi nimeridhika kweli kweli na maelezo yako, lakini watu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu mno watakuwa pia wamepata ABC ndani ya klabu ya Yanga kwa nyota ambao wanazungumzwa kuachwa ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, lakini nafikiri Kwa wale wapenzi wa Yanga, kitu ambacho kimewagusa kweli kweli ni kumsikia kipenzi chao daktari wa mpira Khalid Aucho, naye yumo kwenye hii orodha ya wachezaji ambao huenda wakapewa thank you na hawataonekana tena ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Tuwape kile ambacho anastahili kwa maana ya Jamvika na Salamba, ili wao waendelee kufurahia maisha kama sisi tunavyoenjoy. Ukitutazama hapa tumeshiba kweli kweli.
Nafikiri ni very simple. Cha kufanya tu ni kuchukua simu yako, whether iwe ni Android au ni simu ya kawaida, nenda katika uwanja wako kuandika, piga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then piga okay, itakwambia ingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni very simple, 610 251 28. Badala ya hapo weka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, VIP 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utaweka namba yako ya siri, kisha utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV kwamba tayari ni memba, na itakwenda kuonyesha kwamba umejiunga kifurushi gani. Kama ni cha siku kitaandika, kama ni cha mwezi kitaandika, kama ni cha wiki kitaandika. Badala ya hapo ukae na kutulia kuendelea kupokea majamvi yako kuanzia kila siku saa 5:30 asubuhi, kwa maana jamvi la siku ni VIP ni saa 7:30 mchana. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda free tips ni very simple. Nenda katika simu yako kwenye eneo la Play Store pale andika Salamba TV, nenda kapakue, baada ya pale jiunge ili uweze kuwa member wa Salamba TV, then upate free tips siku hadi siku Januari mpaka Disemba.
Dominic Salamba amemaliza hivyo, lakini sisi tunatuona hapa miili yetu imekuwa minene kweli kweli, ni kwa sababu tumeamua kuwa wahujumu Jamvika na Salamba. Sisi ni wale wahujumu wa Jamvika na Salamba, yani kwa maana tunaendelea kuihujumu, maanake kile ikitoka mikeka sisi tunaweka pesa tunakula maokoto. Sasa majina yamebadilika, tumekuwa wahujumu Jamvika na Salamba, na ndio maana tunaendelea kupata mili na kunenepa kweli kweli. Na wewe kama unataka uwe muhujumu Jamvika na Salamba, basi ungana nasi kila siku kupata mikeka na kuweka fedha ili upige nyingi. Unajua ukipiga fedha nyingi kupita kiwango unaitwa muhujumu. Sasa na wewe karibu kwenye familia ya kuihujumu Jamvika na Salamba, kupanga na kuchagua. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.